Yes, ebana, nyota wa klabu ya soka ya Simba Chama Clatous imethibitishwa kwamba amerejea kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam kutokea huko mkoani Mwanza, ambapo tunafahamu Simba wana mchezo wa kombe la shirikisho la Azarsports siku ya Jumamosi tarehe 28 dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans. Taarifa za Chama kurejeshwa Dar es Salaam zimethibitishwa na wavuti ya Mwanaspoti, na taarifa hiyo imeeleza kwamba Chama Clatous alionekana kuwa na ahueni wakati ambapo timu inasafiri kuelekea huko mkoani Mwanza, lakini baada ya siku kadhaa za mazoezi pamoja na check-up ambayo ilifanyika kunako hospitali ya Bugando huko jijini Mwanza, imeonekana kwamba Chama hatoweza kuwa sehemu ya mchezo huo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports Federation dhidi ya Young Africans. Na taarifa imeenda mbali zaidi na kueleza uongozi wa klabu ya soka ya Simba umemrejesha Dar es Salaam, lakini pia amepewa ruhusa maalum ya kuelekea huko Zambia, ambapo siku ya Mei 28 atakuwa anaadhimisha ama kutakuwa na kumbukumbu ya kifo cha mkewe ambaye tunafahamu alifariki mnamo Mei 28 mwaka 2021. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya ruhusa ambayo amepewa Triple C Mwamba wa Lusaka, ambaye baada ya kuonekana na mashabiki wa Simba akiwapungia, watu wengi waliamini kwamba huenda akawa ni sehemu ya kikosi, lakini pia hata Pablo Franco Martin ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba alizungumza kwenye interview baada ya mchezo ambao Simba walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Geita Gold, na kocha alithibitisha kweli kwamba Chama ana injury, lakini pia akasema check-ups zinaendelea na alielezwa kwamba Chama anaweza karejea baada ya siku 10, lakini imepita zaidi ya siku 10 na bado hajarejea. Kwa hiyo akasema hana uhakika kama atakuwemo katika mchezo huo dhidi ya watani zao wa jadi Young Africans. Lakini pia nyota wengine ambao wana uwezekano mkubwa wa kukosekana ni Jonas Gerard Mkude ambaye yeye hajasafiri pia na timu kwa sababu ya injury ambayo aliipata katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia kuna nyota wengine kama Shomari Kapombe, lakini pia nyota wengine kama John Bocco, inaelezwa wao wanaendelea na mazoezi mepesi na huenda wakawa sehemu ya kikosi hicho cha Simba ambacho kitaikabili Young Africans katika mchezo huo. Kwa hiyo issue ndo hii hapa, ni rasmi sasa tunaweza kuthibitisha kwamba Triple C hatokuwa katika mchezo huo, lakini mwalimu Pablo Franco Martin pengine ata develop plan yake na inaweza ikaja ku work out. Niachie wewe mawazo yako kuhusiana na sakata hili la Chama. Kila mmoja amekuwa na sintofahamu nyingi juu ya sakata la Chama, wengine wakiamini sio injury, kuna mambo ya figisu yanaendelea, wengine wakiamini kwamba hapatani na kocha, kocha ndo anaamua kufanya hivi, na hasa hili linakuja baada ya Chama kuposti ile video akiwapungia mashabiki na ikaweza kuzua mgogoro huo na mjadala huo mitandaoni. Nipe comment, unaona hisi swala gani linamkumba zaidi Triple C?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,